Na mbali na masuala yanayofungamana na ubadhirifu wa fedha, kwingineko ni kwamba viongozi wa Azimio Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa sasa wametishia kuongoza Wakenya kwa maandamano ya kitaifa endapo Rais William Ruto na Raila Odinga hawatashughulikia ripoti ya mazungumzo ya kitaifa.
Na wanasiasa hawa sasa wakishtumu serikali kwa kuendelea kudhamini kesi mahakamani kusitisha utekelezwaji wa ripoti hiyo ya NADCO.
Na wakizungumza eneo la Diani, kaunti ya Kwale, viongozi hao wa upinzani wamesema kuwa viongozi wa Kenya Kwanza wana hamu tu ya kushughulikia swala la uteuzi wa makamishna wapya wa tume ya uchaguzi na kupuuza masuala mengine yaliyoibuka.
Hatutakubali. Hata kama ni kurudi kwa mitaa, kwa streets, tuko tayari kabisa. Lakini ijulikane sio sisi ambao tunaenda kwa mitaa, kurudi kwa streets tena demonstrations. Wa Kenya already, Kenya is already on the streets. Madaktari wetu ndio hao wako kwa streets. Wakulima avocado Murang'a walijitokeza wakapiga kelele zao.
And we believe this is state-instigated litigation, state-sponsored litigation to derail this process. And we are saying today that as Azimio, we will not accept these tactics.